Oya, Oya, tunamaidiana sasa hivi mkuu.
Sikia nikwambie kitu. Tunamaidiana.
Ehe.
Mimi nipo hapa kwa ajili ya kusuluhisha hili jambo. Umesikia mwanangu? Sasa jamaa kwa. Oya, sikia mwanangu. Oya, ngoja kwa. Ni nani mtu wa muhimu katika maisha yako? Je, ni wazazi wako, mpenzi wako, ndugu zako au rafiki zako? Niko na dada ambaye anapitia mazingira magumu. Alipata ujauzito, lakini mara baada ya kupata ujauzito yule mtu ambaye amempatia ujauzito anaukataa ujauzito wake. Naomba tumsikilize dada, lakini pia niko hapa kwa ajili ya kumsaidia kwa hali na mali, iwe jua iwe mvua, na hakikisha nitamsaidia. Dada, habari?
Salama.
Ulipatwa na nini? Yaani kitu gani kilikupata mpaka unasema mtu ambaye ana ujauzito wako ameukataa?
Yaani mimi nilikuwa na mpenzi wangu.
Ndio.
Tukaachana kutokana na visa vya hapa na pale. Baada ya mwezi nikagundua kwamba nina ujauzito, na nilipojaribu kuongea naye akawa na ukataa.
Mliachana, baada ya mwezi ndio ukagundua una ujauzito.
Ndio.
Labda swali la msingi nikuulize, una uhakika huo ujauzito kweli ni wa kwake?
Na uhakika 100% ni wa kwake.
Sawa, mara baada ya kuwasiliana naye yeye alisemaje labda?
Yeye alikataa akasema sio wa kwake, na nahangaika sana kwa utakuwa mtu mwingine.
Labda niulize sasa, labda ni kitu gani ambacho labda kiliwapelekea mkaachana labda?
Unajua kuna kukosana hapa na pale. Mimi nilikosea, sawa, najua nilikosea, lakini nahitaji anisamehe kwa sababu mtoto najua anahitaji malezi ya baba na mama. Kwa hiyo anavyokataa mimi nitapata shida, ndio wazazi wanazingua, afu mambo yanakuwa ni magumu kwangu.
Labda wazazi wao wanasemaje, msimamo wao upoje labda?
Wazazi wanataka wajue baba wa mtoto ni nani. Kwa hiyo mimi siwezi nikawadanganya wakati baba wa mtoto yupo. Kwa hiyo lazima tu akubali, yani ananiweka katika wakati mgumu kwa kweli.
Mara mwisho kuongea naye ilikuwa lini labda, na alisemaje ulipompa taarifa kuhusiana na huo ujauzito?
Kama wiki moja tu imepita tu hapa. Niongea naye akakataa.
Labda mtoto anaishi wapi?
Anaishi Sinza.
Sinza. Anaishi mwenyewe kwa wazazi, na anafanya kazi gani labda?
Yeye anauza duka la nguo.
Mtazamaji, nadhani umesikia dada situation anayopitia. Kwa hiyo nafanya uchunguzi, lakini nikishajiridhisha nitaenda nyumbani kwa huyu jamaa ambako ni Sinza anakoishi, ili tuone namna gani tunaweza kumsaidia huyu dada ambaye amepata ujauzito. Lakini usishangae kuona amejifunika kutokana na sababu za kiusalama, hakupenda sura yake ionekane. Lakini mimi niko hapa kwa ajili ya kumsaidia. Bana, niko Sinza, niko na dada hapa na tunaelekea kwa mpenzi wake ambaye amempatia ujauzito lakini anaukataa. Dada, naomba nitajie namba yake ili nimpigie. Si unasema anajishughulisha na mambo ya kuuza nguo?
Ndio.
Taja namba yake.
7.
19. Bana, mimi nampigia ili nijue yupo au la, lakini nipo hapa kwa ajili ya kumsaidia huyu dada.
Kwani anakaa maeneo gani? Anakaa nyumba gani? Ni nyumba ambayo anakaa mpenzi wake.
Halo?
Leo inakuwaje?
Kama kawa inakuwaje?
Kama kama. Oh, unaongea na Omari hapa.
Omari. Omari wa wapi?
Mteja tulikuwa tunahitaji mashati ya Balenciaga, sijui nao.
Mashati hapo mkuu, mashati hapo ya Balenciaga ziko pia brand nyingine nyingi nyingi tu.
Sasa nilikuwa nahitaji mashati kama matano hivi. Niko hapo Sinza maeneo karibu na hii wanaita Mlimani Tower hapa karibu na Katimasa.
Kwa vile mimi mwenyewe nipo Sinza na bado sijaelekea dukani, unaweza kunipitia, nipo mtaa wa Jitegemea hapa.
Mtaa wa Jitegemea, nyumba namba ngapi hapo bro?
Nyumba namba 6. Ukifika tu utakuta geti jeusi, ukigonga hapo mimi nitatoka tu afu tunaelekea dukani.
Nyumba namba 6?
Nyumba namba 6.
Basi nakuja hapo sasa hivi.
Haina shida mkuu.
Odi. Odi odi.
Kwa mahitaji ya simu aina zote fika Sidex Phone wanaopatikana Kariakoo, mtaa wa Agrey na Msimbazi. Namba zao za simu ziko hapo chini. Lakini msimu huu wapo kwenye ofa, utapata vitu mbalimbali kama zawadi, kama vile cover, protector, adapter, AirPods na mazawadi mengine kibao.
Asante.
Kama kaona.
Tena wanangu, mbona makamera mzee?
Ngoja kwanza, sikia, sikia.
Nini sasa? Mbona
Sikia mwanangu, sikia. Mbona hii kamera haina noma? Mimi nimekuja kwa ajili yako kwa sababu maalum, nisikilize.
Ehe, nini shida mkuu?
Sikiliza mwanangu Zimba.
Ngoja, mtu boya boya sima ba.
Sikia. Zimba, Zimba, sikia mwanangu, usifanye hivyo kaka, sikia.
Ehe, nakusikiliza.
Usifanye wewe, nisikilize mimi.
Ehe, nakusikiliza.
Mimi ndio ambaye nimekupigia simu, nimesema nataka mashati, ila sihitaji mashati.
Sasa unataka mashati mkuu, nakuja na makamera babu?
Ngoja nisikilize kwanza, nisikilize, nisikilize mimi kijana mwenzako kaka. Mimi nipo hapa kwa ajili yako. Sija kwa ajili yako, sijaja kwa nia mbaya. Na ile kamera ni lengo tu la kuweka nani tu tuone video. Sio kwa nia mbaya. Sijui unanielewa.
Aya sawa, shida ni nini kwani wazee?
Hamna noma, usijali.
Oya, shida ni nini?
Nisikilize kaka, najua upo nyumbani kwako, wewe nisikilize.
Aya sawa, nakusikiliza, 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 sawa.
Mimi unanifahamu?
Hapana, mimi sikufahamu. Kwani ni nani?
Sawa, sasa nisikilize, ngoja. Mimi sihitaji mashati wala nini.
Oya mwanangu.
Nihitaji nisikilize mwanangu, nisikilize mimi ninachokuambia kaka. Nipo hapa kwa ajili yako kaka, kwa ajili ya usalama wako, kwa ajili ya wewe kuipata haki yako.
Haki ipi mkuu?
Sikiliza kwanza kaka.
Ehe.
Labda naweza kukuuliza swali.
Ehe, muuliza swali gani?
Ni nani mtu wa muhimu katika maisha yako?
Mtu wa muhimu katika maisha yangu? Wazazi wangu ndio watu wa muhimu katika maisha yangu always.
Sawa, basi sikiliza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Unamfahamu mdada fulani anaitwa Avelin?
Avelin ndio namfahamu.
Sawa, alikuwa nani yako labda?
Alikuwa mtu wangu.
Mtu wako au sio?
Ndio.
Labda alikupa taarifa gani na yaani amepata na kitu gani hapo? Pia kaka, sikia, sikiliza, sio hivyo mwanangu.
Kama ni habari hizo mzee, kama ni habari hizo ziishe.
Ngoja sio ziishe. Mimi niko hapa kwa ajili, nipo hapa kwa ajili yako wewe. Umesikia mwanangu? Na hiki kitu unachokifanya sio sahihi kwa sababu mwisho wa siku mwanangu, kiumbe hakina hatia. Sijui unanielewa mwanangu. Mimi sisemi kama mimba ni yako au sio mimba sio yako. Ila mimi nipo hapa wewe fuata taratibu.
Mimba ipi? Mbona umekuja tu mimba ya nani? Mimba ipi?
Avelin nipo na Avelin. Avelin, ngoja kwa Avelin njoo.
Haya kumbe ndio mmekuja kusuluhisha sio?
Sio kusuluhisha, tumekuja hapa kwa lengo kwa nia njema tu kaka.
Ehe. Huni umeniletea nani nyumbani bro?
Pia ngoja mwanangu, ngoja mwanangu.
Ehe.
Huyu alikuwa mpenzi wako, sikiliza kaka, usiondoke. Huyu alikuwa mpenzi wako. Sogea hapa, sogea hapa Avelin, sogea hapa.
Ndio.
Huyu naomba usimpige, usimfanye kitu chochote. Nisikilize mimi blaza. Sikia, huyu si alikuwa mpenzi wako?
Bro. Ndio alikuwa mpenzi wangu.
Labda nini kilitokea?
Kwani yeye kakwambiaje? Yeye kakwambiaje?
Yeye ameshanielekeza kila kitu kilichotokea. Sijui unanielewa? Kwa hiyo hapa tupo hapa kwa lengo la kusuluhisha. Sijui unanielewa ndugu yangu?
Haya, wewe unataka kujua nini? Wewe unataka
Mimi ninachotaka kujua kwamba msimamo wako ni upi juu ya ujauzito wa huyu binti, kwa sababu yeye anadai hii mimba ni ya kwako wewe. Hajawahi kuwa na mwanaume mwingine kwenye mahusiano na amesema yuko tayari kufanya hata vipimo vyovyote ili ujithibitishie bro.
bro, huyo mwambie aende huko wapi, sijui Sinza, sijui Makitambaa, sijui wapi, ndo mambo yake hayo bro. Mwambie aende huko. Yes, mtu akudanki danki kuruka ruka sister du nini? Mwambie aende.
Pia kameramani, ngoja kwanza, sikiliza bro. Mbona usimzuie kameramani? Tupo hapa kwa ajili ya kuna nini bro?
Bro, siwezi kulea mimba ambayo sielewi iko vipi. Mbona unanichanganya kwanza mwanangu?
Pia Avelin, una hakika mimba ni ya huyu jamaa?
Na hakika ni ya kwake.
Sasa sikiliza bro, sikiliza. Tupo hapa kwa ajili ya
Hapa yenyewe nishapaniki kwanza vibaya. Mimi sijui, yani wewe sijui kwanza kama na mimba yangu, mimi sijui.
lakini alikupa taarifa bro.
Alinipa taarifa ila huyu kudanki kwingi. Hivi mtu anadanki wewe utamwamini vipi bro? Mtu
Unasema mliachana baada ya mwezi ndio ukajua na mimba, si ndio?
oya mwanangu zima basi maduda hayo.
Ndio.
Ngoja kwanza kabla ya kuzima, sikiliza kwanza mwanangu, nisikilize kaka. Tupo hapa kwa ajili ya kusuluhisha mwanangu Zimba. Kesho na kesho kutwa mfano je, hiki kiumbe kikithibitisha ni damu yako afu kikaishi katika maisha soma leo utajisikiaje kaka?
Aya, kwa hiyo unataka kusemaje mkuu?
Mimi ninachotaka tuweke maelewano mazuri ya kwamba tujue hiki kiumbe kinasaidiwaje. Huyu binti anapitia wakati mgumu, wazazi wake wamemtelekeza na hawataki hata kumuona kaka. Na wewe kweli kaka unamkataa?
Bro, kurukaruka kwingi, mwanamke anayerukaruka hata kama aya tuje vaa kiatu changu wewe, mwanamke wako huko na mwanamke ndani anarukaruka sana. Wewe ungeamini bro? Kama ni wewe ungeamini?
Nisikilize bro, hata hivyo kuna namna nzuri ya kuweka njia nzuri ya kujua kwamba hiki kiumbe ni haki yako au sio haki yako. Sijui umeelewa?
Njia gani? Kwa mfano kama ni ungetumia njia gani?
Kuna vitu kibao DNA na nini, lakini sasa hivi wewe nani je, msaidie huyu binti. Kumbuka ulikuwa naye kwenye nyakati za raha, nyakati za shida pia, nani hakikisha unakuwa naye bro.
Kama wewe zima madude yenu bwana hayo, mimi siwezi. Kwa hiyo mmekuja
Sikia bro, sikiliza bro. Sikiliza bro.
Wewe ulikuja kuchukua nguo ma Louis Vuitton au ulikuja kuleta mashtaka bro?
Mimi nilikuja hapa kwa lengo la kusuluhisha.
Kwa lengo kusuluhisha ni wewe ni nani yako kwanza wewe?
Huyu mimi ni amenitafuta tu mimi mfanya challenge. Lakini lengo ni kusaidiana
Lengo ni kusaidiana.
kabisa. Mimi hapa kwa ajili ya kusuluhisha.
Mbona mnarekodi mwanangu?
Sio hivyo. Sikia mwanangu, sikia.
Zima
Hamna, sikia kaka. Sikia.
mbona mnarekodi wanangu?
Ngoja nisikilize kaka, nisikilize. Kaka nisikilize. Wewe Avelin njoo. Avelin njoo, umesikia?
Sasa Felina wa nini bro?
Umesikia?
Huyu.
Oya, zima kamera bana.
Kwanza kaka wewe nisikilize kaka, nisikilize basi mwanangu.
Ah, mwanangu. Oya.
Sikia nikwambie kitu mwanangu.
Oya, tunamaidiana sasa hivi mkuu.
Sio tuna maindiana kaka.
Ehe.
Mimi nipo hapa kwa ajili ya kusuluhisha hili jambo. Umesikia mwanangu? Sasa jamaa kwa. Wewe sikia mwanangu. Wewe ngoja kwanza, ngoja.
Hapo huyo bro alikuwa na hasira kali sana, ambapo ndani ya hasira yake kuna maneno mengine alikuwa anaongea sio mazuri. Kwa hiyo nikaona kiustaarabu zaidi na kutunza heshima ya mtu nitoe sauti, lakini bro alikuwa anaonesha anaumia sana, yani alikuwa anaumia sana na kile kitendo. Sijajua nini kilitokea, kwa sababu nilikuwa pale kama msuluhishi tu kuhakikisha suluhu inapata, kwa sababu dada tayari ashafukuzwa kwao na anapitia mazingira magumu.
Umesikia bro, mwelewe dada kaka, anapitia wakati mgumu nyumbani kwao, amefukuzwa, ndugu zake hakuna anayehitaji kumuona ndugu yangu. Msaidie ndugu yangu. Inakuwaje unafanya hivyo kaka? Unakuwa na hasira, hasira hasara kaka.
Kaka, hebu kama ni wewe mtu umesikia, cha kwanza kwanza ni mtu wa makundi sana. Nimeshamwambia achana nao mashoga zako, mashoga zako wa nini watakupeleka kubaya. Huyu hapa si si hapo si muulize wewe, si nimekwambia makundi makundi
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ndio najua. Sawa. Sawa, sasa sikia kaka, tatizo lishatokea, tunalisolve vipi? Msaidie huyu dada kaka.
bro.
Ana sasa hivi sehemu ya kuishi, ana uhakika wa kula. Jitoe kaka, unapambana wewe mwanaume, fight. Mwisho wa siku inawezekana kiumbe kweli chako kaka.
Aya kaka, umesikia? Aya wewe kama unataka mimi nifanyaje bro? Hebu niambie unataka mimi nifanyaje?
Kwa sawa, mimi naomba unihakikishie vitu vichache. Kwanza unisikilize sasa bro, unisikilize. Kwanza nihakikishie huyu dada atapata sehemu nzuri ya kuishi. Aidha hapa kwako au utamtafutia sehemu ya kuishi. Lakini pia chukua majukumu ya kama baba kipindi hiki, nenda naye kliniki na vitu vingine. Mtoto akizaliwa si mtapima mambo ya DNA na vitu vingine. Fanya kama unamsaidia kaka.
Bro, majukumu gani? Mtu nimeshamwambia akalale nao mashoga zake wanaompeleka huko Masabata sijui wapi.
Sio hivyo, usifanye hivyo kaka. Sikia kaka.
Nenda huko kwa mashoga zako. Aende huko.
Kaka, usifanye hivyo kaka.
Aende huko bana.
Sikia, usifanye hivyo ndugu yangu.
Aende huko kwa mashoga zake huko.
Nisikilize kaka.
Unasikia bro? Mashoga zake au si ndo anaowapenda sana? Mashoga zake au si ndo anao? Mimi bro nimeshajitoa kwake. Unasikia bro? Kila alichokuwa anahitaji nimempa, kama ni hela nampa, kama nimemwambia kaa nyumbani mamangu tujenge familia, hataki mtu akuelewe mashoga sijui masinza makitambaa meupe sijui manini, afu leo kweli bro.
Sikia kaka, usifanye hivyo sasa.
No bana.
Kaka.
Hapana.
Blaza, nisikia kiubina.
Nasikia uchungu
Sio uchungu, nasikia yaani kiubinadamu haiko sawa. Nisikilize blaza wangu, sikiliza. Avelina, njoo, Avelina njoo. Bro. Una haja ya kulia wala kunungunika bro. Yaani mimi nipo hapa kwa ajili ya kusuluhisha tupate suluhu. Huyu binti asiishi mazingira magumu, lakini pia inawezekana hiki kiumbe na wewe ni chako, upate haki yako bro. Mtoto akataliwi bro, mimba ikataliwi. Hebu kaa hapa. Kaa hapa usiogope. Umesikia bro? Bro nisikilize kwanza blaza. Blaza. Nisikilize, una usilie bro.
zima bwana, zimeni bwana.
Sikia kwanza bro. Sikia bro, naomba kwanza nijue. Nihakikishie bro, huyu atapata sehemu nzuri ya kuishi au la?
Si bro, si mki bro.
Fanya kwa binadamu bro, jitoe, ishi naye hapa, au kama utashindwa kuishi naye, nihakikishie utaishi naye au utamtafutia sehemu ya kuishi. Asilandelande mitaani kwa mashoga hapo, huyu mjamzito bro, kesho na kesho kutwa zitakuja kutokea athari kubwa bro. Utakuja kujikuta umechelewa, utajilaumu. Sijui umeelewa bro?
Unasikia kaka?
Ndio.
Wewe ni mtu mzima mwenzangu, umesikia? Nimekusikiliza vizuri sana toka mmekuja kule, umesikia bro? Kwa vile ni wewe mwanangu. Ila unasikia mimi kuishi naye huyu hapa mimi siwezi.
Kwa nini bro?
Siwezi kuishi naye bro, labda aende nimtafutie chumba hapo huko akae, lakini kuishi naye siwezi.
Yaani sikia bro, mimi sio lazima uishi naye. Mtafutie sehemu nzuri ya kuishi. Yaani hata ukifanya hivyo nitafurahi, kwa nini ndani ya moyo wangu, kwa sababu kwao ashafukuzwa na sasa hivi wakati anajaribu kuweka kwao mazingira mazuri, anaomba msamaha na vitu vingine, lazima apate sehemu nzuri ya kuishi, lazima ale vizuri. Bro, umesema utamtafutia sehemu ya kuishi, utampangia chumba, si ndio?
Huyo mimi siwezi kuishi naye, yani nenda naye nini hapa, niishi naye hapa kwangu? Hapana, haiwezekani kabisa bro. Kama ni mahitaji ndio nipo tayari kutoa, lakini kuishi naye no.
Sasa unadhani sasa lini atapata hiyo chumba anachosema na mahitaji mengine?
Bro, kuanzia hata kesho nipo tayari, mahitaji yote, chumba atapata, sehemu ya kulala nzuri atapata hiyo, kama ni chakula atapata, vitu vyote atapata, lakini mimi kuishi naye ndo siwezi, wala sipo tayari.
Sasa na vipi kuhusu ujauzito na mambo mengine, yani kliniki nini, mtoto?
Sawa, vitagharimikiwa vyote, mtoto akipatikana huyo tutapima DNA.
Na mmeachana sijui wiki mbili, sijui mwezi umepita, maana yake inawezekana hata hiyo mimba ni yako bro. Utajisikiaje kuona mtoto wako anaishi katika mazingira ya kuteseka?
Ni kweli hakuna anayependa mtoto wake kuteseka, lakini kaka, mtu hakusikilizi. Eh? Ah.
Kia bro, chumba si utampangia, si ndio? Au utamtafutia sehemu nzuri ya kuishi, unanihakikishia?
Umesikia kaka?
Ndio.
Sehemu nitamtafutia, lakini kuishi na mwanamke mimi siwezi.
Sawa. Kitu kingine naomba uchukue majukumu ya kama baba kipindi hiki anachoenda kliniki, uwe unamsindikiza, unamsaidia, yaani vitu vyote umsaidie kula, asiishi kana asipitie mazingira magumu.
Naye siwezi.
Nakuomba sana blaza wangu, nakuomba chonde chonde, nakuomba bro. Unaweza kuhisi kama mimi nafanya hiki kitu nimelipwa ni, lakini huyu dada mimi hajanilipa. Huyu dada mimi alini DM TikTok, alini DM akanisimulia situation yake, kusema kweli ilinigusa. Na ndio maana nikaamua kujitoa ili mradi nimsaidie. Hatufanyi tu kwa lengo la kupata content, lakini mwisho wa siku si vijana bro. Sijui unanielewa bro. Yes, sijui unanielewa bro.
Nakuelewa, nakuelewa, nakuelewa.
Hapo sijui unaanza kunielewa bro. Mimi nafanya kwa uchungu. Huyu dada mimi hajanipa hata shilingi 10, hata 100 mbovu. AmeniDM na tatizo moja mbili tatu, nina ujauzito, mwenye ujauzito hataki hata kuniona. Sijui umeona bro, nikamwambia nitakusaidia, kama huwezi kuishi naye sawa, najua hali unayopitia, lakini nihakikishie kwamba huyu atapata sehemu nzuri ya kuishi, atakula vizuri kipindi chote cha ujauzito wake mpaka anajifungua. Yaani asipitie situation nyingine ati kisa wazazi wake wamemkataa na wewe ukamkataa. Hapana kaka, mbona nyakati za mlikuwa wote kaka? Au wewe unalionaje ndugu yangu?
Bro, ni kweli ulichoongea ni kweli, nimekuelewa. Ukiangalia kama mtu mzima imenigusa tena, hasa ukiangalia na kiumbe changu tumboni. Sawa, nimekubali bro, tampangia chumba.
Umemsamehe mwanangu, si ndio?
Namsamehe,
Avelina, jamaa amekusamehe, unajisikiaje?
Nimefurahi.
Umefurahi, si ndio? Kwa hiyo uko tayari kujitoa bro?
nipo tayari kabisa, lakini kuishi naye ndo siwezi.
Basi mimi naona tufanye kitu kimoja. Hii mimi nitaondoka naye. Sijui umenipata?
Sawa, tena nenda naye kabisa, kwa sababu sitaki hata kumuona bro, hata kumuona sitaki.
Kwani hizi siku mbili tatu hizi ulikuwa kabla ya kufukuzwa nyumbani ulikuwa unaishi wapi?
Rafiki zangu.
Kwa rafiki zako. Basi leo utarudi kwa rafiki zako, alafu jamaa amesema kesho atahakikisha unapata chumba tayari. Upo tayari?
Haina shida.
Kikubwa si upate tu mazingira mazuri ya kuishi, au sio?
Ndio.
Maana hapa mapenzi tena hatutakiwi hapa. Basi bro, mimi naona nikupatia namba zangu za simu, kila kitu utakuwa unawasiliana na mimi, mradi tumsaidie huyu binti.
Okay, sawa, haina shida mkuu.
Sasa sikia, nipatie namba yako ya simu, alafu mimi nitakuwa nafuatilia kila kitu juu ya utunzaji wa huyu binti. Yaani awe anapata kesho, umesema si atapata sehemu ya kuishi kesho?
Ndio atapata sehemu ya kuishi.
Sawa, kama kesho atapata chumba na kila kitu umesema utapambania, mimi nitakuwa nahakikisha awe anapata chakula, unaenda naye kliniki na vitu vingine ulivyosema mpaka mtoto atakapozaliwa. So umesema hivi?
Ndio.
Kwa vipi kuhusu mtoto akishazaliwa? Umesema?
Mtoto akizaliwa bro, tutapima tu DNA, haina shida kabisa.
Lakini majukumu yote before mtoto kuzaliwa utajitoa
Ndio, nimekubali, nitajitoa
bila mashaka wala utata wowote ule.
bila mashaka yote, lakini kuishi naye ndo sipo tayari.
Basi sawa, ngoja mimi basi nipatie namba yako ya simu, alafu mimi nitakuwa nafuatilia iko kila kitu, maana sasa hivi anasema ipo kwa rafiki yake, mimi nitakuwa nafuatilia iko kila kitu.
Okay, sawa, haina shida.
Ataja namba. Niliandikia hapa namba yako. Kwa hiyo sasa hivi wewe utarudi kwa rafiki yako, alafu huyu kesho atahakikisha unapata chumba chako cha kuishi, umeelewa?
Sawa.
Baada ya hapo kila kitu mimi nitakuwa nafuatilia, umeelewa?
Ndio.
Sawa. Kwa hii pia ipo WhatsApp na kuflash nayo ya kwangu inaishia 95 hapo utaiona.
Ndio. Poa poa.
Kwa hiyo bro aweza akabaki hapa kwa leo afu kesho akapata iko chumba.
Hapana, kuishi naye siwezi, bora uende naye yani. Hapana, kuishi naye no,
Basi lakini baadaye nitakupigia tuongee vizuri kiume.
haina shida bro.
Poa. Twende tuondoke. Mtazamaji, jamaa amekubali kutoa kila mahitaji yanayohusiana na huu ujauzito na amesema kufikia kesho huyu dada atapata chumba, atahakikisha anapata kila kitu cha ndani, aanze maisha yake, lakini kuishi naye hahitaji. Amesema pia atasimama kama baba kuanzia masuala ya kliniki na vitu vingine vyote mpaka mtoto atakapozaliwa, lakini ili yeye baadaye kuja kumkubali mtoto atasimamia swala zima la DNA. Sisi tupo tayari kwa yote, ile kikubwa tu tunachohitaji huyu dada apate kuishi maisha mazingira mazuri. Si umeridhika?
Nimeridhika.
Usijibu kwa unyonge, umeridhika?
Nimeridhika kwa sababu amekubali kunihudumia. Haina shida.
Sawa. Dada sasa hivi atarudi kwa rafiki yake ambako alikuwa anaishi tangu amefukuzwa kwao, alafu baada ya hapo kesho atapata sehemu yake ya kuishi. Tuondoke.
Kwa mahitaji ya simu aina zote, fika Sidex Phone wanaopatikana Kariakoo, mtaa wa Agrey na Msimbazi.
Namba zao za simu ziko hapo chini. Lakini msimu huu wapo kwenye ofa, utapata vitu mbalimbali kama zawadi, kama vile cover, protector, adapter, AirPods na mazawadi mengine kibao.